Is Fancy Van Croman, the one and only blue boy all the way from DodomaLeo Digital, tukikiungurumisha kwa uzuri kwelikweli kutokea hapa katikati ya nchi, makao makuu ya nchi, nikizungumzia Domsiri kama Domsiri Dodoma, au vipi mshikaji wangu? So kama bado huja subscribe na hujawa mwanafamilia wa DodomaLeo Digital, nikwambie tu kwamba unapitwa na vitu vingi sana. So make sure umegusa alama ya kengele, umesubscribe hapo, unakuwa ni mwanafamilia na unakuwa unapata madini yote kama haya. Madini yote unayapata DodomaLeo Digital, au vipi mshikaji wangu? So siku ya leo bwana, ningependa tujiulize swali dogo tu kwamba kwa nini binadamu hatuhisi mzunguko wa dunia? Unadhani ni kwa nini binadamu hatuhisi mzunguko wa dunia? Nadhani ukiwa unasoma ama katika harakati zako za pitapita za hapa na pale, umewahi kukisikia hichi kitu kwamba dunia huwa inazunguka katika muhimili wake, lakini jiulize kwa nini sisi tuliopo humu duniani hatuhisi huo mzunguko wa dunia? Shout out kwa mwanangu sana Director Putin aliyetuandalia haya yote siku ya leo. Mimi naitwa Van Sivan Croman, the one and only blue boy. Tuungane na mimi nikujuze kwa nini binadamu hatuhisi huo mzunguko wa dunia unavyotokea. So dunia yetu bana inazunguka kwa kasi ya ajabu kweli kweli, takriban kilomita 1670 kwa saa. So katika mstari wa ikweta, lakini licha ya mwendo huu wa haraka hatuhisi mzunguko huo. Swala hili limewavutia watu wengi kwa muda mrefu. Kwa nini hatuhisi harakati hizi za mzunguko wa dunia? Ili kuelewa sababu zake, ni muhimu kufahamu mzunguko wa dunia unavyofanya kazi na jinsi miili yetu inavyofanya kazi, bila kusahau pia kanuni za kifizikia zinazohusika. So kitu cha kwanza cha kufahamu ni kwamba kwenye mzunguko wa dunia bana, kuna harakati zilizothabiti. So dunia huzunguka mara moja kila saa 24 kuzunguka muhimili wake. So kila kitu kilicho juu ya uso wa dunia kinahusishwa moja kwa moja na mzunguko huu pamoja na hewa inayotuzunguka. Hii inamaanisha kwamba sisi sote, majengo, magari na hata anga vinazunguka kwa kasi ile ile kama dunia inavyofanya. Kwa sababu hii hatuhusishi mwendo wa kuzunguka kwa dunia kutokana na kutokuwepo kwa tofauti ya mwendo kati yetu na dunia inayotuzunguka. So tunazunguka pamoja na dunia kama sehemu moja, au vipi mshikaji wangu? Nadhani hapo umeanza kupata uelewa sasa ni kwa nini. So kitu cha pili cha kufahamu ni kwamba kuna kitu kinaitwa kanuni ya mwendo wa kudumu. Hapa nikizungumzia inertia kwa wanangu wale ambao wamepitapita katika physics na mambo kama hayo bwana, kuna kitu kinaitwa inertia. Inertia sio kitu kigeni kwao mwanangu. So kanuni ya kwanza ya mzee mzima nikimzungumzia Sir Isaac Newton inayojulikana kama First Newton's Law of Motion ama kanuni ya mwendo wa kudumu. Hapa nikizungumzia inertia, inasema kuwa kitu chochote kilicho kwenye mwendo huendelea kuwa kwenye mwendo huo huo mpaka kikumbane na nguvu inayokizuia au kukisukuma kwa mwelekeo tofauti. Kwa sababu tunazunguka na dunia kwa kasi sawa na mzunguko wake, hatuhisi hizo harakati zake kwa kuwa mwili wetu, hewa na kila kitu kingine pia kinazunguka kwa kasi hiyo hiyo. So mfano wa dhana hii ni kama pale ambapo unakuwa ndani ya gari linaloendeshwa kwa kasi thabiti barabarani. Ukikaa ndani ya gari hilo usiangalie nje, huwezi kuhisi mwendo wa gari ikiwa haliwezi kubadilisha kasi ghafla au kugeuka. Kwa hiyo tunapozunguka na dunia, mwili wetu hauhisi mabadiliko yoyote ya mwendo kwa kuwa hakuna nguvu inayotusukuma au kutubadili ghafla kutoka kwenye mwelekeo wetu wa sasa. So nadhani kidogo mshikaji wangu umeanza kupata uelewa. So kitu cha tatu bwana, tuna kitu kinaitwa mwendo thabiti usio na mabadiliko. Huwa tunahisi mwendo wa kitu pale ambapo kunakuwa na mabadiliko katika kasi ama mwelekeo wake. Kwa mfano, tunahisi gari likiongeza kasi au kupunguza kasi kwa ghafla au likipiga kona. Hata hivyo, mzunguko wa dunia ni mwendo thabiti na wa kudumu bila mabadiliko makubwa ya kasi au mwelekeo. Hivyo kwa kuwa dunia inazunguka kwa kasi thabiti na mwili wetu hauhisi mabadiliko hayo, hatuhisi harakati zake. So hiyo ni kitu cha tatu cha kuelewa mshikaji wangu, kwa nini dunia inazunguka lakini sisi hatuhisi chochote. Tunaambiwa dunia inazunguka na vitu kama hivyo. So kitu cha nne, tuna kitu kinaitwa nguvu ya uvutano inayotusukuma chini. So nguvu ya uvutano ya dunia pia inachangia kutofahamu mwendo wake wa mzunguko. Uvutano unaosababisha kila kitu kuwa msukumo kuelekea katikati ya dunia. Ingawa tunazunguka kwa kasi sana, uvutano unafanya kazi ya kuzuia athari za mwendo huu katika miili yetu na kuendelea kutushikilia chini dhidi ya uso wa dunia. Kwa sababu ya nguvu hii, hatuhisi kama tunarushwa nje na kuning'inia hewani kutokana na mzunguko wa dunia. Uvutano bwana huwa unafanya kazi kila wakati ili kutuhifadhi sisi hapa wanadamu kwenye ardhi, na mwili wetu umezoea hali hii kiasi kwamba hatuhisi kama kuna harakati yoyote inayoendelea. So kitu cha tano cha kufahamu ni kwamba kuna uzoefu wa kibinadamu na kiasi cha mwendo. So kwa viwango vya kibinadamu, kasi ya kilomita 1670 kwa saa ni kubwa sana, lakini kwa muktadha wa dunia na ulimwengu kasi hii ni ya kawaida sana. Dunia ni kubwa mno na sisi ni wadogo sana ukilinganisha nayo. Harakati za dunia ni kubwa kwa viwango vya ulimwengu, lakini sisi kama wanadamu mwili wetu hauwezi kugundua mwendo huo mkubwa kwa sababu tuko kwenye sehemu ndogo sana ya mzunguko huu wa kina na wa kasi. Uzoefu wetu wa kila siku ni mdogo mno kuweza kutambua harakati hizi za kiwango cha juu. So kitu cha sita cha kufahamu mshikaji wangu, kwa nini dunia inapozunguka huwa hatuhisi kitu chochote? Tunasikia kwamba dunia inazunguka inazunguka kuzunguka muhimili wake na vitu kama hivyo, lakini sisi hatuhisi kitu chochote, ambapo tunapata matokeo mbalimbali ikiwemo usiku na mchana ndani ya saa 24. Kuna kitu kingine kinaitwa hatari za kuhisi mzunguko wa dunia. Tukifikiria hali ambayo binadamu angeweza kuhisi mzunguko wa dunia, inaweza kuwa hali ya kuchanganya sana. Mwendo wa kasi wa dunia ungekuwa na athari nyingi ikiwa tungeliweza kuhisi harakati hizo. Tunaweza kuhisi kutapika au kizunguzungu kila wakati, kwani miili yetu haiko tayari kufahamu au kuendana na mwendo wa aina hiyo. Uzoefu huu ungetufanya tushindwe kuendelea na maisha ya kawaida. Hivyo asili imetufanya tuishi bila kugundua harakati hizi za mzunguko wa dunia kwa kutupatia hisia thabiti zinazotusaidia kusawazisha miili yetu na mazingira ambayo tunaishi. So kwa ujumla, sababu kuu kwa nini hatuhisi mzunguko wa dunia ni kutokana na mwendo thabiti na wa kudumu wa dunia, kanuni ya mwendo wa kudumu, uvutano unaotusukuma chini na ukweli kwamba tunazunguka kwa kasi sawa na dunia. Mwili wetu umejifunza kuzoea harakati hizi bila kuhisi mabadiliko yoyote, hivyo hatuwezi kufahamu mzunguko huu mkubwa unaoendelea kila siku. E bana, hadi kufikia hapo, mimi mshikaji wangu sina la ziada siku ya leo. Ninachokushauri tu usisahau kusubscribe, usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu mpya kila pale ambapo tunakuwa tumeachia. Stay up to date, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook, Twitter na Threads, tunatumia kama DodomaLeo Digital. Usisahau pia kutudondoshea komenti yako, tudondoshee komenti yako, tuambie umejifunza nini kutokana na huu hapa mzunguko wa dunia ambavyo sisi hatuhisi harakati zozote zinazoendelea katika huo mzunguko. So uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine. Peace out. My name is Van Sivan Kroman, the one and only blue boy, all the way from DodomaLeo Digital.